Fupi nishajuku, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni mie. Ninatamani nianze nirudishe siku nyuma, nikuombe msamaha.
Haya, vipi shoga yangu za huko utokako?
Uko nzuri, sijui wewe hapa.
Ah, mimi niko poa, ndo hivyo tunapambana.
Shoga yangu mimi hapo nimetoka nyumbani, naona nimekaa peke yangu we mpaka nimechoka, nimeboeka sana. Nimeamua tu nije hapa kwako nipige stori. Haya.
Jisikie kama uko kwako.
Haya sawa. Lakini nailijua kwa hapa limenikauka hatari. Hamna soda hata kwenye friji humo.
Shoga yangu hata ile friji ninayo ishaharibika yenyewe. Yaani mimi mwenyewe hapa nawaza sijui natumia nini au nikakununulie soda.
Kama hamna basi sikuhangaisha.
Haya, sawa kama hutaki.
Vipi lakini kuhusu pale kazini? Hivi hali ya kazini sasa hivi unaionaje? Sasa hivi.
Hapo sasa ndo nilikuwa nataka. Yaani nilikuwa nasubiri tu uingie kwenye appetite. Ndo hivyo na mimi nilikuwa nataka nikuulize. Yaani kwanza ile hali pale mimi, mwenzangu sina amani na ile hali pale ofisini.
Shoga yangu hili tatizo. Kwa sababu haiwezekani tunaenda pale tunakuta vitu kama vile tena vya uchawi. Mara sijui mayai yamevunjwa, mara sijui nazi. Hii inawezekanaje sasa? Sasa tatizo nini kwani?
Shoga yangu, tusije tukawa tunahangaika hapa. Kumbe bosi mwenyewe anataka kunawirisha ofisi yake. Usikute mwanga bosi, alafu sisi tunahangaika.
Aka, hiyo inawezekana lakini
Yaani juzi nimeenda ofisini pale, nimekuta na bonge la mbundi. Najua bundi kubwa, najua bundi kweli.
Bundi
Ndio limejifia mlangoni, kwani hata niliingia. Ndugu, nilitoka mbio. Hata bajaji nilikuja kuchukulia mbele kule.
basi hili tatizo. Sasa itakuwaje?
Yaani mimi mwenyewe sielewi, mauzauza juu ya mauzauza mwenzangu sielewi.
Tujiangalie shoga yangu.
Mganga wake fundi.
Kuacha kazi, mtu unafikiria ukiacha kazi utafanya kazi gani, utakula nini, hivyo. Na kazini vibweka kama vile, sijui tutafanyaje.
Mi habari ya kuacha kazi hapa, yani sitaki hata ije masikioni mwangu, maana hali ya mtaani sio nzuri shoga yangu. Tena sio nzuri. Hey.
Basi tu tupambane, tuvumilie, yanakuja yanapita, si tubaki tufanye kazi pale basi.
Ndio hivyo sasa, inabidi iwe hivyo.
Vipi shoga yangu umepika?
Mi sijapika, ndo nataka nikoke moto sasa hivi. Nipike.
Kanue basi angalau leo nipike uonje chakula changu.
Haya, hamna shida, leo tunapika pido au bwabwa tu.
Chochote kile shoga yangu, mimi hata sichaguagi chakula.
Hello. Kambilinyi. Mimi kazi yako ulionipa imenishinda, mimi narudi. Mimi narudi. Yanaonikuta huku mimi ndo anajua. Nimekutana na mzee mmoja hivi, sijui mchawi, sijui mganga. Yaani mimi huku yashanishinda kabisa, narudi nyumbani. Wewe Kambilinyi unaongea tu. Wewe unaongea tu Kambilinyi. Huyu mtu nimekutana naye yani kama mganga kama mchawi. Alafu anaonekana yuko serious, kanambia niondoke. Alafu ananiambia nibaki, nibaki vipi ndugu yangu? Mimi siwezi nikakusikiliza kwa hili. Mimi narudi kaka, mimi narudi. Wewe Kambilinyi unaongea tu, wewe hujaona, wewe hujaona unaongea tu. Wewe leo unaongea tu kwa sababu hujaona. Mimi anaonikuta huku ndo nashuhudia. Unishawishi kabisa kaka, mimi narudi nyumbani.
Nilikuambia utoke katika hii ardhi, ninamaanisha sitaki kukuona. Sasa wewe umekuja hapa unaanza kujiuliza na kumpigia mtu simu ili ubaki, si ndio? Sasa kama ulishindwa kutoka kwa ridhaa yako, nitakupeleka kwa ridhaa yangu.
Mama, huo ndio usafiri wa Bigwa mjomba. Zaidi ya SGR.
Kwa hiyo kutoka Bigwa kurudi huku mjini ndio usafiri wao.
Yaani wewe ndio umeniponza mjomba.
Sasa mimi nikuponza kitu gani hapa?
Mimi nakupigia simu, oya nirudi. Wewe unang'ang'ania, oh baki endelea, sijui nini. Umeona sasa alonikuta hapa. Ah.
Hebu nyanyuka kwanza twende nyumbani.
Mjomba ninaponzana tu hapa. Twende sasa.
Ah ah, tangulia kwa sababu mimi sijakuzoea sio mambo yako. Wewe tangulia kwa sababu kunitisha.
Ndugu yangu, kabla sijaongea jambo lolote lile, ningependa kutanguliza shukrani. Nimefika mpaka kwenye kijiji cha Bigwa ulichonielekeza, lakini yaliyonikuta.
Umekutana na mzee Chendu. Huyo mzee Chendu anapenda sana kuvaa nguo nyeusi na kofia nyeusi, anapenda sana kutembea peku, alafu ana kirungu.
Wewe ulimjuaje huyo mzee?
Vipi, amekusaidia au amekupa maelekezo?
Yaani bora hata angekuwa amenisaidia huyo mzee au amenipa hiyo dawa, lakini yaliyonikuta hata angekuwa amenipa dawa. Nilipofika tu katika hicho kijiji cha Bigwa, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni huyo mzee, na akanambia nilichokifata sitofanikiwa, nirudi nilikotoka. Mimi nikarudi, sijafika mbali, nikasema ngoja nimpigie kaka Mbilinyi nimueleze anaonikuta huku. Nikampigia simu, wakati naongea naye kaka Mbilinyi akawa aning'ang'aniza nibaki niendelee kutafuta dawa. Mimi nikawa nagoma. Sasa wakati tunaendelea kuongea na simu, nikasikia kama kuna kitu kinanigusa begani. Sasa nikajiuliza hii nini? Ile nageuka titi for tati, macho kwa macho na yule mzee. Akanipiga kitu, nikaenda chini. Sijakaa vizuri kingine. Yaani nikajikuta nyumbani afu hata sielewi nimefikaje yani. Baba. Hii. Yaani kama usafiri wa Bigwa ndio huo. Ah.
Mwili wako ni mchafu.
Ndugu yangu bwana. Sasa mimi mwili wangu mchafu vipi? Yaani mimi mtu mzima na akili zangu. Nitoke nyumbani, nifunge safari mpaka kijijini nikiwa mchafu kweli? Yaani mimi asubuhi nilipoamka ile, kabla ya kuondoka nimeoga. Nimepiga pasi nguo zangu. Nimepiga mapafyumu. Afu ananiambia ndugu yangu nimeenda mimi nikiwa mchafu. Mimi unaniona mimi sina akili?
Kaka, simaanishi hivyo. Kwa jicho la nyama mwili wako ni msafi, ila kwa jicho la pili mwili wako ni mchafu. Na uwezo ukaingia kwenye kijiji cha Bigwa kama mwili wako mchafu. Kila kitu kitakaa sawa, msiwe na shaka. Kibwima, Kibwima, narudia kwa mara ya mwisho, Kibwima, acha kumsaidia Mbilinyi, utapata matatizo makubwa sana. Hii ni salamu kutoka kwa Chendu.
Inanielemea dunia, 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 inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajuku, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni mie. Ninatamani nianze nirudishe siku nyuma.
Shoga yangu, mimi nimekuita hapa kuna jambo nataka nikuambie. Unajua juzi nimekutana na Mweta. Maneno alioniambia Mweta yamenivunja moyo kabisa. Yaani hapa nilipo sina hatara mwenzangu. Mweta ameniambia kwamba mimi ndo sababu kubwa ya Mbilinnyi kufukuzwa kazi. Na ameniambia kwamba ofisi ile mimi nitakuja kuiona chungu. Yaani hapa nilipo sielewi hata naanzia wapi naishia wapi.
Shoga yangu mimi nikuondoe tu wasiwasi. Kwa sababu huyo alokuambia hivyo, ile ofisi hata yani mambo ya pale ofisini hayamuhusu. Na itakuwa tu ni vitisho ambavyo kakuletea tu, labda uamue maamuzi magumu, lakini wewe hata usimuogope.
Sasa kama mtu ameweza kuniweka pale, ashindwe kunitoa. Yeye ndo ameniweka pale mimi mpaka sasa hivi nina kazi. Kweli kunitoa ashindwe, hata kama ofisi ni ya babake. Anaweza kumwambia babake kitu chochote kile ambacho kitamkasirisha na mimi nifukuzwe kazi.
Sawa, yeye ndo kakuleta ofisini. Lakini japo kakuleta ofisini, sio kwamba kila atakachoongea basi utachukulia serious. Mengine kuwa tu unayapuuzia, basi maisha yanaenda.
Haya sawa.
Mdogo wangu bora nimekuona. Mdogo wangu bora nimekuona. Nimeamini ndege warukao pamoja ndio wafananao. Sijajua kama usemi huu una maana kweli wanasema hivyo au la hasha, mimi sijui kwa sababu mambo ya nahau na nini sio mambo yangu. Mdogo wangu huu mguu unauona, huu mguu wa kwako japo uko kwangu. Yaani huu mguu unauona, huu mguu mdogo wangu wa kwako kabisa japo uko kwangu. Mdogo wangu kuna mambo tangu nimezaliwa duniani hapa sijawahi kuyaona. Baba, kuna watu mafundi. Kuna watu mafundi. Mjomba. Yaani nilichokiona kilichotokea kwa Ngasata, usafiri aliotumia kutoka Bigwa kuja hapa. Kuna watu mafundi. Mimi mwenyewe nimesalimu amri. Kuna watu baba mafundi. Alafu mtoto wa moto. Baba wewe mtoto wa moto. Yaani kuna kuchukulia kama dogo fulani hivi amezi. Baba wewe wa moto. Mdogo wangu wewe wa moto. Yaani kuanzia leo mimi. Yaani wewe salute. Sasa sikiliza mdogo wangu. Mimi kuna jambo moja tu. Unajua mimi na Ngasata tuna utofauti. Ngasata mapepe, alafu Ngasata mambo mengi. Mimi kuna jambo nataka unisaidie. Sasa tuongee kiutu uzima. Mimi kuna jambo nataka unisaidie. Unajua mimi pale kazini kwangu kama unavyo kuna matatizo nyumbani, matatizo mambo kibao. Na wewe ndio uliotuelekeza kuhusu sisi kwenda Bigwa, ila mimi nikakuletea dharau, nikamtanguliza Ngasata. Lakini kwa usafiri rudi nao Ngasata, imenionyesha dhahiri kwamba Bigwa kuna tisha. Sasa hebu nielekeze Bigwa nafikaje? Yaani mdogo wangu mimi nakuahidi nikifika Bigwa na nikarudi kila kitu kikakaa sawa sawa, au nakupa shavu. Kuna shavu fulani mimi nitakupa. Nafikaje Bigwa mdogo wangu?
Basa vipi? Shobo?
Mimi tena nina shobo.
Yaani una shobo. Umekuja hapa unajimaliza. Basa sikia. Kuanzia leo kaa mbali na mimi. Na sitaki kukuona kwangu. Sawa? Usinikodolee macho, naongea na wewe.
Kwa mdogo wangu mimi nina shobo. Yaani mimi nakuletea shobo dundo. Da, mdogo wangu sasa dharau hizi. Yaani mdogo wangu hizi dharau. Da. Yaani wewe mimi nina shobo. Yaani ametia dogo shobo dundo. Hizi kweli kuna matatizo. Kila mtu anakudharau. Ah. Mdogo wangu yani umebakia yani kichobakia mdogo wangu kusema tu mimi niende kwa PDD. Asante bwana mdogo wangu. Asante baba mkubwa wewe.
Ndugu wangu Kibwima, yaani tabia yako na umri wako haviendani. Kila kitu Kambilinyi kanambia. Hivi kweli wewe wakumwambia kaka Mbilinnyi maneno yale? Eh? Kibwima, tabia hiyo umeanza lini mdogo wangu? Eh? Mbona uko na tabia hiyo?
Ngasata. Wewe una shobo, tena una shobo mdundo. Yule sio ndugu yako lakini unamsaidia.
Yalionikuta mimi wewe hujui. Sasa basi, mimi ngoma jaalikwa, ila naicheza kwa shughuli zangu. Na kingine, Ngasata acha shobo. Unamsaidia yule ndugu yako. Ukipata matatizo makubwa je, ndio mwanzo kuhangaika, unazailika mtaani. Pambana na hali yako. Sasa basi Ngasata, mimi naondoka. Ndio kama umenitia hichi, mimi sio chizi na akili zangu timamu. Ngasata, wadogo zako wale utaniagia, mimi naondoka.
Kaka. Kambilinyi. Kaka.
Inanielemea dunia, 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 inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni. Inanielemea dunia, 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 inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni mie. Ninatamani nianze nirudishe siku nyuma, nikuombe msamaha. Inanielemea dunia, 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 inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni mie.
Odi. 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 Ah, safi kwema. Uzima upo? Uzima upo Tatu. Hey, jamani. Ah, haya. Mimi najua tu kwa matatizo ambayo unayopitia hauruhusiwi hata kucheka wala kumsalimia yoyote wala kuongea na yoyote yule. Lakini mimi nimekuja hapa kwa mambo haya mawili. La kwanza, nimekuja hapa kukupa pole la haya yaliyokukuta, kwa sababu najua tu unapitia magumu sana kukukuta.
Umekuja kunipa pole, umekuja kunichora.
Tatu, mimi sina maana hiyo. Mimi nimekuja hapa kukupa pole kwa matatizo ambayo umekumbwa nayo.
Unipe pole wakati wewe na kakako ndio mmesababisha matatizo haya.
Hilo Tatu linajulikanika, lakini kuna wakati mwingine mtu anakuwa kisababishi tu wa matatizo, lakini sio kwamba kikuwa kile kisababishi basi ukaweka hilo kwamba moja kwa moja kalifanya.
Nisikilize tena, unisikilize vizuri. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Umenielewa? Nakwambiaje? Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu.
Tumefikia huko tena Tatu.
Nadhani ushanielewa, unaweza ukaenda.
Sisi mimi kaka yangu sio kwamba amesababisha matatizo katika familia yako. Na hili swala la mtoto wako kupotea sio kwamba kaka ndo mhusika mkubwa katika hilo. Siku mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo inaweza kaa wewe umepanic kitu kwamba kaka ndo amekuwa kisababishi cha kupoteza mtoto wako, lakini sio kweli. Kwa hiyo mimi nimekuja kukupa tu hii kukuelekeza hili jambo ili uendane na hii hali.
Wewe na kaka yako ndiyo sababu kuu ya mtoto wangu kupotea. Sasa unisikilize tena, unisikilize vizuri. Kuanzia leo na kuanzia sasa tunavyoongea, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga huko. Unanielewa? Lakini
Sasa endapo leo umesema mtoto kapotea, endapo akatokea sasa akaonekanika, lakini katika kuonekanika kwake mazingira kakangu mimi hayajahusishwa, je, inakuwaje?
yaani hapo kakako anahusika moja kwa moja. Tena sitaki kuongea na naomba uondoke.
Tusifike huko Tatu, sisi ni binadamu.
Nishakwambia naomba uondoke.
Tusifike huko Tatu, mimi na wewe ni binadamu na kuna leo na kesho. Sasa simtukane mamba kabla hajavuka mto.
Ondoka. Ondoka bana. Ondoka.
Inanielemea dunia, dunia, dunia. Inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni mie. Ninatamani nianze nirudishe siku nyuma, nikuombe msamaha.
Wanatutia si uchizi. Yaani wewe na mama yako wote hamtuwezi. Yaani leo utajuta kwa nini kaka niacha mimi wewe. Wewe. Muone kwanza. Wewe. Wewe. Yaani wewe leo hamna kutulia. Yaani mimi mwanzo mwisho kipigo tu. Wewe. Yaani hata ukipiga kelele usikuachi, mtoto mdogo utumize si kichwa watu wazima. Kaa kimya, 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 kimya. Piga kimya wewe. Oh. Oh. Naona katoto kadogo anatumiza sisi kichwa watu wazima. Wewe. Kione bwana. Oh. Piga kimya. Oh. Hamna kukunja sura hapa, rudi. Oh. Oh, oh. Sasa nganunda mbona kelele. Oh. Oh. Yaani hapo bado mdogo wangu, hapo bado. Sijui katukatia moto hapo. Ngoja nikuletee maji, kama mdomo mkavu. Leo kipigo kinaendelea mwanzo mwisho. Wewe kuchukulie maji.
Dada, umeniachia mtoto. Sijui alipo mtoto amepotea. Umeniachia majukumu mazito. Siwezi kuyabeba. Naomba uje unisaidie. Mtoto amepotea, sijui alipo. Nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie dada. Mtoto amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sijui alipo. Dada, siwezi peke yangu. Majukumu siyawezi. Naomba uje unisaidie. Siwezi mimi peke yangu, siwezi.
Inanielemea dunia, dunia, dunia. Inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni mie. Ninatamani nianze nirudishe siku nyuma, nikuombe msamaha.
Inanielemea dunia, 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 inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni mie. Ninatamani nianze nirudishe siku nyuma, nikuombe msamaha.
Hakuna maji. Maji. Wewe tuli. Wewe. Mimi maji unamwaga. Wewe mimi maji unamwaga unajua vizuri wewe. Yaani hapa ndo ushafika, yaani hapa ndo kwako. Sawa. Yaani hata ukilia hamna anayekuja kukusaidia. Kwa hiyo ngoja nikakuletee kiboko yako. Yaani leo mpaka ueleweke.
Inanielemea dunia, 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 inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni mie. Ninatamani nianze nirudishe siku nyuma, nikuombe msamaha. Inanielemea dunia, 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 inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, wakunifuta simuoni mie. Ninatamani nianze nirudishe siku nyuma, nikuombe msamaha. Nielemea dunia, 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 inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu, majuto kanizalia, yamenikuta makuu, sioni pa kukimbilia. Chozi langu mashavu lantililika, waku